Hujuma sehemu ya 10. Mwandishi wa riwaya hii pendwa inapatikana Simulizi Club ni RichardMwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 2175 23. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Simulizi Club. Usahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare katika YouTube channel yetu ya Simulizi Club. Tunakupenda. Sauti inapenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kasim Kirundwa. Tuendelee. Uwanja wa ndege Mtwara, saa 5:15 asubuhi. Walishuka katika uwanja wa ndege Mtwara. Jua lilikuwa likiwaka kweli kweli. Joto la mvuke wa bahari lilikuwa likihusika bila kificho. Jina alimtazama yule bwana ambaye alitoka na mkoba wake na kuiendea meza ya ukaguzi, na wakati huo huo Jina alifika meza hiyo. Kabla hajauliza chochote, alijifanya kuinama na kuweka vizuri kiatu chake, wakati huo huo akibandika kidubwasha kidogo kwenye mkoba bwana huyo ambao ulikuwa chini sakafuni. Samahani dada, naweza pata taksi hapo nje? Jina aliuliza na kupewa jibu. Akatoka nje na kutazama. Kweli taksi kadhaa zilikuwa eneo lile. Akachagua moja na kuingia kwenye kiti cha nyuma. Wapi uelekeo dada? Akauliza dereva taksi kwa lafudhi ya Kimakonde ambaye haikuficha kabisa, ukijumlisha kwa chale alizokuwa nazo usoni mwake. Hivi hawa watu bado hapo? Alishangaa peke yake. Tulia nitakwambia, akamjibu. Dakika kama 5 baadaye, yule bwana alitoka na kuingia kwenye Range Rover iliyokuwa ikimsubiri. Muda huo huo Jina akachoma kidubwasha kidogo na kupachika sikioni mwake chenye mfano wa kile kifaa atumiacho kiziwi katika kunasa mawimbi ya sauti. Kinaitwa shine sikio au audiometer. Na ukipachika sikioni mwake, kila mtu aliyemuona alijua ni binti mrembo kiziwi kumela. Kutokana na kile kifaa aliweza kusikia mazungumzo yote ndani ya gari alilopanda yule bwana. Okay, twende nipeleke Makonde Hotel, Jina alimwambia yule dereva, kisha wakaondoka eneo lile. Usikimbie sana, kuna ndugu zangu kwenye ile gari, sasa usikae mbali nao, akamwambia yule dereva, na safari ikaendelea. Hoteli Makonde ni hoteli safi na ya kisasa iliyojengwa pembezoni kabisa mwa fukwe ya Shangani. Watu wengi walipenda kwenda kupumzika katika hoteli hiyo iliyokuwa ikisifiwa kwa utulivu, huduma na usafi wa hali ya juu. Hoteli hiyo iliyokuwa ikimilikiwa na kijana Kimakonde kutoka Mtwara ilikuwa ni hoteli inayovuma sana katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Vigogo na matajiri mbalimbali hupenda kwenda kupumzika katika hoteli hiyo kila mwisho wa juma. Bwana Jiloko Mikidadi, mtu makamo, aliwahi kuwa kigogo wa serikali ya awamu ya kwanza. Alikuwa ameketi katika moja ya viti vya kitamaduni vilivyokuwepo katika ukumbi mkubwa wa hoteli hiyo. Meza iliyotakiwa kuwa mbele yake, ambayo kwa sasa ilikuwa kushoto kwake, ilibeba chupa kubwa ya John Walker na kibweta kilichojaa vibonge vya barafu. Bilauri yenye kiuno ilitulia na kinywaji hicho ndani yake kikisubiriwa kumiminwa katika tumbo la binadamu huyo. Ni siku nyingi sana alikuwa hajafika katika mkoa ule wa Mtwara, mkoa ulio katika mwisho wa nchi upande wa mashariki ya kusini. Alikuwa akiangalia saa yake ilikuwa ikimuonyesha kuwa ni saa 5 kimbilia kuwa na dakika 20 hivi. Gari ilikuwa imemleta pale ilikwishaondoka kitambo na kuendelea shughuli nyingine. Aliinua ile bilauri na kuipachika katika mdomo wake na kuibinua kwa mkono wake wa kuume kwa madaha mazito. Maisha si ndo haya bwana wewe, alijiwazia pindi akiteremsha mezani ikiwa tupu. Kutoka mbali aliona boti iliyokuwa ikija kwa kasi sana. Kwa kuwa yeye alikuwa amegeukia upande wa bahari, aliweza kuiona bila tabu. Ni boti iliyokuwa ikija katika fukwe za Shangani. Yule bwana alikenua kidogo kisha akafunga kinywa chake. Kama ungekuwa jirani naye basi ungejua kuwa na tatizo la kiakili, lakini haikuwa hivyo, bali alikuwa akimfurahia mtu aliyetakiwa kukutana naye siku hiyo. Ile boti ilifika pale katika gati ndogo pale Shangani ambayo hutumika na watu wa michezo ya yacht. Nahodha wake akaifunga kamba na kupeana mkono wa asante, na yule bwana alimteremsha katika boti ile. Alikuwa ni mnene kiasi, mwenye ngozi ya kizungu iliyopigwa jua la kutosha lilofanya sasa aonekane kama muhindi mwekundu. Alivaa jinsi aina ya Lee na raba matata sana, huku kichwani mwake akijifunika kwa pama kubwa iliyopambwa na picha za wanyama wakubwa watano wanapatikana Tanzania. Alivuta hatua na kuvuka kwa hadhari sana ile barabara iliyokuwa ikikatisha mbele yake.
Akazikwea ngazi katika ghorofa ya kwanza, ghorofa iliyotengenezwa kwa miti ya mbao ngumu. Karibu komredi, nimekuwa nikikusubiri kwa hamu sana. Bwana Goloko Mikidadi alisimama na kumpa mkono karibu yule mwenyeji wake. Naitwa Mr. Rubilen Vinshiske. Akajitambulisha. Naitwa Bwana Goloko Mikidadi. Naye akajitambulisha. Kisha wawili hao wakaketi chini kwa mtindo wa kutazamana. Bwana Goloko akavuta mkoba wake na kufungua, kisha akatoa kablasha moja jembamba na kuweka mezani. Rubilen Vinshiske akavuta lile kablasha na kupitisha macho, kisha akaingiza mkono katika mfuko wake wa shati na kuchukua peni. Akaweka saini mahala fulani, akamrudisha yule bwana na akaweka saini mahala pengine. Wakagawana kila mmoja nakala yake, kisha akapeana mikono. Nukta hiyo hiyo mhudumu alifika na kuleta vibonge vya barafu vingine pamoja na bilauri ya pili, kisha akamiminia kinywaji na kuondoka. Wale mabwana wawili waliinua bilauri zao na kugonga cheers, kisha wote wakajimiminia vinywaji hivyo matumboni mwao mpaka vikaisha. Bwana Goloko, siamini kama mpango wetu huu umekuwa sawa. Kwa jinsi nilivyokuwa napewa taarifa za mambo mengi yaliyotokea huko nyuma juu ya hili, lakini sasa ndio naamini kwamba ile imewezekana. Bwana Rubilen Vinshiske alimwambia Goloko. Ni kweli ni mambo mengi sana yametokea. Watu wamepoteza maisha katika mkataba wa ishu hii. Watu wameuana hapa kaka. Fikiria mkakati ulianza tangu mwaka 1975 ukaleta tabu katikati na ukasimamishwa kwanza. Mwalimu Nyerere alikuwa mkali sana. Kila aliyejaribu kufanya bla bla alitimuliwa, alifungwa maisha na wapo walionyongwa. Kipindi kile mimi nilikuwa katibu wa wizara nyeti ya maji na nishati na madini. Nilitimuliwa ofisini kama mbwa. Ikabidi tukae chini na wadau kuona mbaya wetu ni nani. Tulipomgundua tukamfutilia mbali. Bwana Goloko akamwambia yule mzungu Koko, "Aisee, mlimua?" Akamuuliza yule mzungu. Sasa tufanyaje comrade? Tulimua, ni muda mrefu sasa tumeshamsahau. Ah, alikuwa kitengo gani hapa serikalini? Ah, yule bwana alikuwa idara ya uchunguzi, lakini kumbe tuligundua kuwa ni afisa wa ngazi ya juu usalama wa taifa hapa Tanzania, na ndiye alikuwa akitoa taarifa Ikulu moja kwa moja. Hatukuona haja ya kumwacha, tulimua dakika chache akitoka kwenye mkutano wake na Mwalimu Nyerere pale Chamwino njia panda. Goloko alibwabwaja. Mlifanya la maana sana comrade. Watu kama hao ni wakafanyia hivyo hivyo tu. Yule mzungu akamwambia, kisha wakaendelea kunywa. Okay, tuache hayo. Sasa mkakati wa leo unakuwaje? Usiku wa leo naondoka naelekea Mogadishu. Pale tutakuwa na kikao cha mauziano na ule mzigo, kisha kamisheni za kila mmoja zitafanyika baada ya kikao hicho. Sawa, nategemea kaunti zitacheka soon. Usijali, masaa 24 tu comrade, utatajirika kwa kazi uliyoifanya. Kabla hajamaliza kusema, wote wakaangua kicheko. Bwana Goloko Mikidadi akatazama saa yake, tayari ilikuwa imetimu saa 8 za mchana. Akaagana na mwenyeji wake, kisha kila mtu akachukua 50 zake. Wakati wawili hao wakiongelea juu ya ule mkakati mzito na ulipofanyika, Jina alikuwa ndani ya chumba kidogo alichopanga katika loji moja iliyokuwa mkabala na hoteli hiyo. Aliweza kusikiliza mazungumzo hayo huku akirekodi katika kimashine chake kidogo. Alipojiridhisha na alichokipata, alifunga vifaa vyake na kutia mkobani. Hakuona haja ya kupoteza muda pale. Alichokitaka sasa ni kumfuatilia yule mzungu ili amjue ni nani na anatoka wapi. Alifunga mlango nyuma yake, akateremka ngazi na kumwahi yule mtu. Alipofika chini, alipita kwenye ujio mdogo na kutokea nyuma loji ile, eneo ambalo lilionekana kuwa ni sehemu ya kufulia nguo. Aliruka ukuta mfupi na kutua nje ambako moja kwa moja alielekea baharini. Akavuta hatua ndogo ndogo kutokea pale kushoto kwa loji hiyo, akachukua njia taratibu, kisha akateremka na barabara ya vumbi iliyokuwa ikielekea baharini. Alipofika jirani kabisa na Yacht Club, akatulia na kumtazama yule bwana mzungu akiwa analipia ile boti, kisha akaingia na vijana wake wakaliwasha na kuliingiza majini. Jina aliinua kamera yake ndogo lakini yenye nguvu sana na kupiga picha boti ile. Hakuona haja kumfuatilia kwani alichokitaka alikwisha kipata. Madam S alimtazama Gina pale alipoketi usiku wa siku ile. Una uhakika? Akamuuliza. 100%. Mimi ndiye niliyekwenda Mtwara na yule bwana Jiloko mwenyewe, na mazungumzo yake ninayo kwenye mashine yangu. Unasema? Madam aliuliza kama mtu aliyeshtushwa. Mazungumzo yao ninayo katika mashine yangu, Gina akajibu tena, kisha akafungua mkoba wake na kutoa ile mashine akampa Madam S. Madam S akasikiliza mazungumzo ya wote wawili, akatazama saa yake, ilikuwa tayari saa 3 usiku.
Kama vipi mimi naona tungemkamata usiku huu, Jina alishauri. Hapana, mwacha aende ili tumkamate na kidhibiti, Madam S alijibu. Asante Jina, sasa naona umeanza kukoma taratibu. Kaa tayari, ukihitajika msaada wako kwa Somalia ujue hiyo nafasi ni yako, hakuna mwingine. Jina aliteka kwa kichwa alipokuwa akiinuka tayari kwa kuaga na kuondoka. Kabla hajafikia mlango, alisikia Madam S akiita, Jina? Yes madam. Uwe mwangalifu sasa. Kamanda Amata alifumbua macho na kurudiwa na fahamu zake. Aliliendea dirisha kuvuta pazia kidogo. Kigiza kilikuwa tayari kimelivamia anga na kuruhusu nyota nzuri kulipamba anga lile. Akameza funda la mate na kuliachia lile pazia na kurudi mahala pake. Kwa hatua fupi fupi akakifikia kitanda na kujitupa juu yake. Mawazo yalifudikiza fikra zake. Aliwaza na kuwazua, akapanga na kupangua. Akajaribu kutathmini mpaka hapa alipofikia amefikia wapi. Akajisifu kwa ushujaa wake mwenyewe, lakini bado aliumiza kichwa jinsi ya kumaliza na kupata kile alichotumwa na serikali yake. Akajinua tena na kulivamia bafu, akaoga kwa muda mrefu huku akifikiri la kufanya. Alipohakikisha kuwa yupo tayari kwa kazi usiku ule ambao kichwa chake kiliupa jina usiku wa kazi, aliinua simu yake na kupiga namba fulani, na haikuchukua muda mlango ule ukafunguliwa na binti yule akaingia na kufunga nyuma yake. Akamkuta Kamanda Amata amekwisha jiweka tayari ndani ya kadeti nyeusi, viatu vyeusi vyenye soli ya mpira isiyofanya kelele, fulana nyeusi iliyomshika mpaka kwenye koo, kaba shingo yenye mikono mirefu. Tayari alikuwa ameshapanga kila kitu kinachohitajika mwilini mwake kama silaha na bastola yake aliyopewa na Chiba ilikuwa tayari upande wake wa kuume. Wow, yule binti alihamaki huku akimsogelea Kamanda Amata pale aliposimama. Kwa kutumia vidole vyake laini alitomasa kifua cha Amata kilichoonekana kujaa vizuri kimazoezi. Amata akaushika mkono wake na kuushusha chini. Nipeleke sebuleni, alimwamuru mrembo yule, naye akatii. Akaongoza kumtoa Amata mpaka pale sebuleni ambako alimkuta Chameleon akiwa ameketi akitazama runinga kubwa iliyo mbele yake. Naona kamanda wangu uko tayari, Chameleon alimwambia Kamanda Amata huku akijiweka vizuri kitini. Pata kinywaji kidogo kiuchangamshe mwili, najua mpiganaji hatakiwi kula kula ovyo. Wote wakacheka. Kamanda Amata akainua glasi na kugonga cheers na mzee yule, kisha akabugia pombe yake iliyomfanya kuwa na furaha. Asante sana mzee, mimi naona niingie tauni, nina mambo ya kukamilisha na kisha nitakujuza kinachoendelea. Kuhusu hilo lingine tufanye wakati mwingine. Kamanda alitoa shukrani, na wakati huo alikuwa akiuendea mlango wa mbele. Gari ile ile iliyomleta ilikuwa ikimsubiri nje. Akaingia na kurudi mjini. Vijana watatu walikuwa jirani kabisa na gari ya Amata pale kituo cha mabasi cha W Sheikh Abadir walikuwa wameanza kukata tamaa ya kumnasa mmiliki wa gari hilo. Walikuwa wakibadilisha aina ya mikao na misimamo, wakingoja na kungoja tangu mchana wa siku hiyo. Kule hotelini nako vijana walowekwa kuzingira hoteli ile walingoja bila mafanikio. Kila wakijaribu kufanya mawasiliano huko na huko, mtu huyo hakuonekana kabisa katika viunga vya jiji la Mogadishu, iliwasumbua akili wale haha. Sasa atakuwa kajificha wapi hayawani huyo? Sharon alijiuliza kwa sauti ya chini huku akitupa nje kishungi cha sigara iliyokwisha. Akasonya kwa hasira. Fasa ndiye mwanamke pekee aliyekuwa juu ya Land Cruiser hiyo yenye mtutu mkubwa wenye nguvu. Alitulia pale pale akicheza game katika simu yake. Mpaka giza lilipokuwa likiingia hawakumwona Kamanda Amata walimsubiri wala kivuli chake. Kila mmoja akakata tamaa. Mara redio iliyokuwa mkononi mwa Sharon ikakoroma kuashiria kuna taarifa mpya inayotaka kuingia. Sharon, usiku wa leo tuna wageni wengi uwanja wa ndege. Naomba chague vijana watano wazuri katika usalama waweke pale, wakiongozwa na wewe mwenyewe. Msako wa huyo hayawani mwachie Fasendi na vijana wengine wanakuja kushika nafasi za hawa watano. Ilimaliza sauti ya Shalaba. Baada ya kuliacha gari alokuwa amepanda kama mita 500 hivi mtaa wa pili nyuma kile kituo cha mabasi, Amata alipita kwenye vibaraza vya maduka na kutokea kwenye barabara kubwa inayoelekea katika kituo kile. Alisimama mbele ya duka kubwa la vyombo akitazama kuna kule. Alijua kwa vyovyote vile lazima wameweka mtego katika gari lake, hivyo aliamua kuwachezea shere. Alikodi teksi na moja kwa moja alielekea hotelini kwake. Mbele ya hoteli ile Alijaribu kusoma sura na kugundua kuna sura ambazo hawezi kuziamini hata kidogo. Aliamua kubadilisha mchezo, ilikuwa lazima afike katika chumba chake, kwani kuna document alizokuwa akizihitaji kwa usiku huo. Akazunguka nyuma hoteli hiyo na kuichunguza kugundua mlango wa nyuma wa kutokea upande huo. Akajaribu kuutikisa akakuta umefungwa. Akatulia kimya, fikiri mara mbili la kufanya. Nukta hiyo hiyo akasikia sauti ya watu wanaongea wakija upande wa nyuma hoteli hile. Akajibana katikati ya mabomba mawili ya uchafu yanatiririsha maji taka kutoka juu ya hoteli ile. Walikuwa ni walinzi wa hoteli hiyo. Walipompita aliamua kukwea kupitia yale mabomba. Chumba chake hakikuwa juu sana, ilikuwa ni ghorofa ya tatu tu, hivyo haikumchukua muda kwa mtu kama yeye kufika usawa wa chumba chake. Pale kulikuwa na kiukuta kalikojitokeza ambako kalikuwa kamebeba ndoo kadhaa za maua. Akakanyaga kwa uangalifu kabisa asije kudondosha hata moja. Alipohakikisha kuwa yupo usawa wa dirisha la chumba chake, akalitikisa kidogo na lenyewe likatii amri. Taratibu akaingia kupitia dirisha hilo kubwa lililoundwa kwa aluminium safi. Akatua ndani ya chumba hicho kwa madaha bila kufanya kelele yoyote, kwani alijua kuwa lazima wapo wengine walio ndani. Akakiendea kitanda chake na kukibonyeza bonyeza, kilikuwa kimetulia kama kilivyo. Kamanda Amata akalisogelea kabati kubwa la nguo, akashika kitasa cha mlango huo tayari kuvuta, lakini kengele hatari kichwani mwake ziligonga. Akajiandaa kisha akavuta kwa nguvu ule mlango. Hakuwa tofauti na hisia zake. Alipofungua tu ule mlango, mtu mmoja alikuwa amejificha ndani ya kabati hilo alijitokeza kwa minajili ya kumpamia Kamanda Amata. Lo, kamanda alipofungua ule mlango tayari alikuwa akajiweka kando, hivyo yule mtu akapitiliza peke yake na kumpita Amata ambaye alinyanyua mguu na kumpiga ngwara maridadi iliyofanya mtu yule atue na uso katika sakafu na kuvunja mwamba wa pua. Kabla hajajigeuza, mguu mzito ulitoka katika nyama ya shingo yake na kumfanya mtu huyo kugugumia kwa maumivu. Amata akamuinamia pale pale alipo chini na kumtazama mtu yule ambaye alikuwa chini, damu zikimvuja puani huku akilia kwa uchungu, lakini hakuweza hata kujigeuza kutokana na uzito wa guu la Amata. Wenzako wako wapi? Niko peke yangu, alijibu kwa shida huku akijaribu kujiinua, lakini hakuweza kufanya hivyo. Unanitania sio? Kamanda aliuliza na kumkanyaga kwa nguvu. Yule mjinga pale chini alianza kutupatupa miguu na mikono kwa kutafuta pumzi. Nini nitakwambia, alijibu. Kamanda Amata akalegeza mguu kidogo. Haya, sema. Wapo nje. Wangapi? Kamanda alihoji. Si unaniumiza bwana. Yule mtu akashindwa kutoa jibu, badala yake akamtamkia maneno kama hayo kamanda. Niambie, yule komando na wale wengine mmewaweka wapi? Sijui mimi. Muda huo huo saa ya kamanda Amata ikaanza kumfinya kwa fujo, kuashiria kuna ujumbe ulikuwa ukiingia. Ni nafasi hiyo hiyo ambayo yule mjinga chini aliitumia. Alijigeuza kwa nguvu na kwa chali akitaka sasa kusimama. Teke moja kali la Amata lilikuwa likienda kupiga korodani za yule bwana. Akaipanga mikono yake kwa mtindo wa X na kuchanua viganja vyake chini kidogo ya kiuno chake, kisha akabonyea kufanya kama anachuchumaa. Teke la Amata halikuwa limepata sehemu iliyokusudiwa, lilikingwa na mikono ya huyo jamaa kwa ustadi mkubwa. Kamanda akaona akileta mchezo hapa kazi itakuwa ngumu. Wakati yule jamaa akiushusha mguu wa Amata chini mara tu baada ya kupangua lile pigo kwa akili zote, Kamanda Amata alishusha kichwa cha nguvu katika paji la uso la yule mjinga. Nyota zilimzunguka, maana aliona kama kadondosha tofali. Akapepesuka na kujibwaga kitandani. Akajisikia pale pale alipopigwa kama kumepasuka, lakini alishuhudia nundu iliyojitokeza bila hata kushauriwa. Yule mjinga kutoka pale kitandani alijirusha kinyumenyume sarakasi inayoitwa back, akatoa upande wa pili, na wakati huo huo akachoma visu viwili na kuvirusha kwa umahiri kumwelekea Amata ambaye aliviona na kujitupa chini sakafuni na kuruhusu visu vile kutoka katika ukuta. Kama ni kosa yule mjinga alifanya hapo, alirukia kitandani na ili atoe upande wa pili ambapo alijua kamanda Amata yuko chini, na kamanda alikushajua nini yule bwana atafanya baada ya yeye kujitupa chini, na ndivyo ilivyokuwa. Yule bwana alikanyaga kitanda na kujirusha upande wa pili. Kabla hajafika chini, kamanda alirusha teke kali la kiatu chake kwa upande wa mbele na kupiga kwenye pingili za mwisho za uti wa mgongo, yani sacrum, karibu na nyonga. Yule bwana akajikuta kama ni nguvu za miguu, akajibamiza ukutani na kujimwaga chini kama gunia. Marehemu. Kamanda Amata akasonya na kuiweka saa yake vizuri, kisha katika lile kabati akachukua kijitabu kidogo kutoka huko katika vitu vya marehemu Gwamaka, akatia mfukoni.
Akajiongezea na vikorokoro vichache katika mifuko yake ya akiba, kisha akatoka kwa jinsi ile ile alivyoingia. Tukutane sehemu inafuata.